Habari mwana Azam, karibu katika kipindi chetu bora cha Azam FC TV, kipindi kinachokuletea mambo mbalimbali yanayohusu klabu yetu pendwa Azam FC. Leo tumekuandalia kipindi maalumu kinachohusu moja ya nafasi muhimu lakini isiyofahamika sana ndani ya timu, kazi ya kit manager. Huyu ni Ernest Mtunguja, kit manager wa Azam FC Youth. Kupitia kipindi hiki tutapata kujua kwa undani jinsi anavyotekeleza majukumu yake ya kila siku. Wengi wetu tunadhani kazi ya kit manager ni kuhifadhi mipira tu. La hasha, ukweli ni kwamba kuna majukumu mengi muhimu anayoyafanya kuhakikisha timu inakuwa tayari muda wote. Tutachunguza kwa karibu kazi yake, changamoto anazokutana nazo na mchango wake mkubwa ndani ya timu.
Kwa majina naitwa Ernest Rogers Mtunguja, kit manager wa UC team kuanzia under 20, under 17, under 15, under 13 mpaka vidagati. Mimi kama kit manager wa timu kubwa hizo zote nikiwa nashirikiana na wenzangu ambao ni kit manager wadogo kwa ajili nilikuwa nawaelekeza mimi kama nikiwa mkubwa wao. Waga asubuhi tunafanya process zetu za mazoezi kwamba tunawahi saa moja kabla ya kocha kuja uwanjani. Tunahifadhi vitu vyetu, tunaweka vitu vyetu uwanjani, maji, koni, mipira. Tukimaliza tunamsubiria mwalimu anakuja, anapanga programu zake, tunaenda na mazoezi, tunaokota labda vitu koni zimeshamalizika, tunazitoa nje, tunasogeza labda goli anahitaji mwalimu, tunaweka. Basi ndio kazi zetu za siku hiyo ya mazoezi. Tukija siku ya mechi, ambayo ni siku ya mechi, tunaandaa jezi kwamba unaangalia unapoenda kwenye kikao cha mechi kwamba unaweza kwenda jezi pea tatu. Kwa hiyo unaangalia timu mwenyeji atakuwa na jezi aina gani. Kwa hiyo timu mwenyeji akiwa na jezi labda nyeupe, mimi nitatumia blue. Yeye akiwa na hivi labda kuna mchanganyiko, mimi nitatumia nyeusi. Kwa hiyo naziandaa, nikishamaliza kuziandaa tunaingia kwenye gari, tunaenda kwenye kikao cha mechi. Tukitoka kwenye kikao cha mechi tunajua kwamba jezi gani inatakiwa kuvaliwa. Kwa hiyo najua kipa wangu leo atavaa jezi nyeusi, player wangu wa ndani watavaa jezi nyeupe. Kwa hiyo meneja pale nampa taarifa, meneja anaiandika kwamba bwana, leo system ya leo ni hii, staff atavaa hivi, wachezaji watavaa hivi, makipa watavaa hivi. Tukimaliza hapo tunaandaa kwenda kwenye kikao cha mwalimu kwa ajili ya kutaja kikosi. Akishamaliza kutaja kikosi, naanza kugawa jezi kwa wachezaji wangu ambao wako kwenye kikosi kwenye mechi ile ya siku. Tukishamaliza pale, naandaa sasa vitu vyangu vingine, matunda, naandaa mipira, naandaa maji, naandaa koni, naandaa bibsi zangu kwa ajili ya mwalimu wa fitness, kwa ajili ya kufanya warm up. Tukimaliza hapo, wachezaji wanaingia dressing room, wanabadilisha, wanavua vesti, nakusanya, nikusanya, nazifunga sehemu moja. Player wanaenda zao kuplay mechi na jezi zao ambazo ziko kamili, white, full white. Wanacheza, wakimaliza nakusanya jezi zangu, nazifunga vizuri na hakiki kwamba zimetimia, kwa sababu tunajua wachezaji wetu tena naweza mtu akawa amempa mwenzake, wamebadilishana jezi. Kwa hiyo najua kwamba huyu amebadilishana jezi. Kwa hiyo nifanyeje ili, kwa sababu changamoto hiyo jezi akibadilishana nao ni nembo. Nembo ndio inakuwa changamoto. Kwa hiyo hapo unauliza sasa meneja anafanyaje? Meneja anakuambia basi nenda kafuate nembo. Ukifuata nembo unaweka jezi nyingine, kwamba una press ile jezi inarudi kwenye system, mechi nyingine zinaendelea.
Kwa kuwa kazi yako ni kit manager, sio inayozungumzwa sana na watu wengi, ningependa kufahamu kwa undani zaidi kuhusu mwanzo wako katika taaluma hii. Je, ulijifunzia wapi Na ulipataje mafunzo ya kazi hii? Ilikuwa ni kupitia masomo rasmi, mafunzo ya vitendo, au ulianza kwa kujitolea kisha ukaendelea kujifunza kazini? Pia ni mambo gani muhimu uliyoyapitia katika hatua zako za mwanzo yaliyokusaidia kukua na kuwa kit manager uliokuwa leo?
Kwanza mimi nawashukuru sana, kuna timu moja hivi ya veterani. Mimi wakati nimehamia Chamazi veterani, kufika pale tu wale jamaa kulikuwa na viongozi wa veterani ile, wakaniambia bwana wewe tunaomba uwe unatushikia jezi zetu kama kit manager. Kama kit manager na naondoka na majezi nyumbani kwangu naenda nafua. Kumbe bwana Mungu naye akiwa na lake. Basi ndio tumeenda tumeenda tumeenda, baadaye nikajiunga na Azam Veterani, nikawa niko nao akina Meja Alando, akina Faza, akina Abduri, akina Popati, nikawa nafanya fanya nao kazi nini. Mungu jalie katoka nafasi, wakaniambia wakanichomeka kwenye hiyo section ya kit manager. Nikawa niko na under 20 tangu enzi akina Nova, unaona niko nao akina Paul Peter, akina Osa Masai, yani nina vijana wengi sana ambao Mungu jalia nimewafulia kwa mkono, Mungu nao amewabariki. Najivunia sana akina Lusajo, akina nani, na enjoy sana akina Foba, unaona akina Maseke. Kwa hiyo waga na enjoy yani nikiwaona kwamba da wale ni yani jasho lao nikilishika nasema yes, watoto wamejikaza watoto. Ndio maana sasa ni funzo hata watoto wa sasa hivi akija kwangu bwana, mimi naambia umeona mwenzako ametomoa, ametoka, amefanya hivi. Kwa hiyo nao wanajikaza, wanajitahidi. Yale maneno ninao hapa ya kuwatia moyo, basi na Mungu nao anawajalia kina Kibeku sasa hivi, kina Robo. Kwa hiyo mimi mwenyewe najivunia nikiona nafurahi, nacheka, nasema yes. Unajua brother, kazi ya kit manager ni kama vile unavyoona daktari au polisi. Kwanza huna sikukuu, huna sijui nini, sijui una emergency, sijui una nini. Yani ukipata hivyo hizo emergency basi umtafute mtu wa kukava. Kwa sababu gani? Wewe kit manager ndio key ya timu. Ndio key ya timu kwa sababu gani? Wewe ndio unatakiwa ujue koni za mwalimu anahitaji koni aina gani leo. Leo mwalimu anahitaji ubao afundishe somo gani? Leo mwalimu anatakiwa aende gym. Kwa hiyo mimi ndio naandaa vile vitu vya ule mwalimu akute viko clear, kwa sababu bila hivyo huwezi kufanikisha mazoezi. Yaani wewe kit manager ndio wewe uandae vitu vya mwalimu asubuhi au uandae vitu vya mwalimu kwenye mechi viwe standard, ili kwanza usikwazane na mwalimu. Jambo la kwanza uwe na uoga huo kukwazana na mwalimu, yaani jambo la kwanza. La pili, fitness, akute vitu vyake hivyo, sababu fitness unajua ndio ambaye kaishikilia team, key team. Ndio maana hata tukisafiri tunampa kit manager nani, fitness coach, bwana njoo, unahitaji nini? Nahitaji 1 2 3 4 5, anakuhesabia, unachukua unapakia kwenye gari. Unamfuata kocha wa makipa, bwana unahitaji nini? Nahitaji 1 2 3 4 5 6 7. Fitness anakuwa kashasiana na mwalimu. Kwa hiyo ukishakusanya vile vitu vyako, unaingia kwenye gari, unachukua maji yako, unaondoka zenu.
Kama mpira wa kisasa, mara nyingi tunaona wachezaji wakibadilishana jezi mara baada ya mechi kumalizika, jambo ambalo limekuwa ni sehemu ya utamaduni na heshima kati ya wachezaji. Sasa kama kit manager ambaye una jukumu la kuhakikisha vifaa vyote vya timu vinatunzwa na kurejeshwa ipasavyo, huwa unajisikiaje au unalichukuliaje suala hilo pale wachezaji wanapobadilishana jezi? Je, huwa ni jambo linalokuletea changamoto katika kazi yako au tayari mnakuwa na maandalizi maalumu ya kukabiliana na hali hiyo?
Mimi inanisumbua kwa sababu lazima niende Sinza kwanza nifuate lebo. Niende kwa meneja niombe jezi. Meneja mpaka approve ipite, niende nikachukue jezi kwa kit manager mkuu Bwana Hamisi au Jose, nizichukue niondoke nazo kwa bwana mtu ambaye ana print, niweke nembo, nije kwa napoteza muda mwingi ambao ule muda mwingi nikaufanyia nikiwa mazoezini na kuangalia system zangu za mazoezi ya siku. Okay, pale mara mwenyewe mimi ninavyofanya nakuwa na jezi ya emergency ambayo nimeshaiandaa kwa wale wachezaji wangu 20 ambao wanaanza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo jezi yangu ikichanika pale, mimi na faster nakimbia dressing room, nachukua jezi namletea mchezaji wangu anavaa, anabadilisha, nachukua ile pale naenda kuitengeneza tena kesho kutwa, kesho au kesho kutwa, ili kwa ajili ya kuplace ziwe mbili, kwa sababu zinatakiwa jezi ziwe mbili mbili. Kwa hiyo lazima niwe na socks mbili, niwe na bukta mbili, niwe na jezi mbili. Kwanza mimi kwanza kwenye kukeleka, mchezaji akipaka mafuta mengi sana kwenye jezi yangu, kwa sababu unakutaga anapaka mafuta, sasa ikiingia madoa ni kwamba labda kamera imepiga Azam TV, wako pale wanaonesha, ikionekana ile doa naonekana mimi mchafu.
Sasa nakasirikaga sana. Ukishakasirika waga tunacheka, tunafanyaje, kesho kutwa unakutaga wapaki. Chengine ambacho unasema kwamba tunawapa jezi kwenda kwa mtu mwingine, hiyo issue ya kugawa jezi ndio ambayo mimi kwangu inakereka sana. Kwa sababu gani? Ile ni jasho yako. Unapompa mtu jasho yako unachukua nguvu yako. Unaona? Watu wanasema hivyo kwamba nguvu haitakiwi, wewe hutaki kumbadilishana na mtu kitu ambacho ni kitu chako, lazima kwanza ukifue ndio umfanyaje, umkabidhi. Sio unampa nguvu yako. Je, akienda kuitumia nguvu yako ile ile Mungu akamjalia anaona nguvu yako ile.
Na je, katika safari yako kama Kit-Manager umewahi kupata nafasi ya kuandalia jezi au kushughulika na vifaa vya wachezaji wakubwa au maarufu katika soka? Na kama ndio, leo hii unapokutana nao au kupata nafasi ya kuzungumza nao, mazungumzo yenu huwa yanajikita katika nini hasa? Huwa wanakumbuka na kuthamini mchango wako au mnazungumzia uzoefu mlioshare kipindi hicho?
Bwana mimi uje mimi ubaya, yani uzuri wa watoto wangu hawa wananisumbua sana. Haswa kwanza nimeanza na kina Pascal. Unakutaga kina Pascal wao unaweza kwambia bwana leo mechi ya leo tunagawa jezi. Bwana Pascal usigawe, mimi nagawa. Nagawa jezi, nagawa jezi. Wewe sasa unaambiwa wewe uko youth team unaanza kugawa jezi. Hapa kuna watoto wengine hapa wawili watatu wanakuambia bwana mimi akina Adinani ni wasumbufu. Kuna mwingine naye kaenda nani Mudi Shila anakuambia bwana mimi leo nagawa jezi. Sasa unajiuliza huyu mtu anacheza senior, anacheza under 20, leo akigawa jezi afu anahitajika na kocha mkuu wa timu kubwa, nafanyaje? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo nakuwa nao sana. Kwa hiyo mimi nawasihi sana wale ambao wanashare kati ya kina Adinani, wakina Robo, wao wasipende kugawa jezi kwa sababu wanashare timu kubwa timu ndogo. Sasa inakuwa kidogo inatupa changamoto. Jezi maximum ni kwamba tunaangalia kwamba kwa sababu ligi yetu ina half mbili. Kwa hiyo tuna hii ya kwanza inachezea mpaka dirisha dogo linapofunguliwa. Ikifunguliwa una change. Ile ukisha change unatumia ile mpya ambayo haijatumika kwa ajili mchezaji asionekane mchafu uwanjani, kwa sababu mchezaji atakiwa awe msafi, na akishakuwa mchafu kit manager watu wote wanakutoa dosari. Kwa hiyo lazima kwanza uangalie kazi yako, uangalie kwamba ina madoa, uangalie ina nini. Ndio changamoto. Kama ukichezea kwenye uwanja wa matope kama vile ni nyeupe, da, kit manager unapagawa sana, unaona sema hii leo itakuwaje hii. Ukishamaliza tu pale mzee unaamua unazifanyeje sasa ili kuziandaa ziwe kwenye usafi vile, kwa sababu huwezi kumvalisha mchezaji mkubwa jezi ina madoa. Kuna wachezaji wengine wakorofi, unamvalisha anakutia nao usoni. Kwa hiyo tunapitia changamoto nyingi ambazo tunakabiliana nazo, ndo maisha yetu, inabidi twende nazo hivyo hivyo ili tuweze kufanikisha wachezaji wetu ili waweze kutupa ushindi. Mimi shida yangu ni ushindi tu, hata wachafue vipi, waache wachafue, lakini mimi nafurahia sana nikipata matokeo kwa sababu ndio nafurahia ile. Kwa sababu jezi inavyotakiwa, ndio maana kuna kit manager. Kit manager wewe ni kwamba mchezaji akishamaliza jezi yake ameshachezea, anaukabidhi wewe. Wewe unajua uipeleke wapi, uifanyie usafi, iwe safi, uipige pasi, umwandalie soksi zake nini, ili mechi ijayo akija anaikuta jezi yake iko safi. Lakini sio kama mtu ukishamaliza jezi tu unatupa basi utakuwa da, hiyo itakuwa sasa ni balaa. Hiyo haipo hiyo.
Kauli isemayo kazi ni kama mchezo wa vijiti inaonyesha kuwa mafanikio yanahitaji ustadi, mazoezi na maandalizi ya kina. Kwa mtazamo wako, umechangiaje katika kuandaa vijana ili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao?
Kuna vijana wawili walikuwa bull boys wetu pale tangu enzi wakiwa watoto wadogo wakiwa na miaka 10. Kuna Bwana Ali, kuna Mr. Jose Kibaskeli, japo Kibaskeli ndio jina la ukoo, na Ali Upondi. Kwa hiyo wale vijana tunawaandaa kwa ajili sisi tutaondoka. Tunapokuwa tunaondoka tunaweka zao zuri ambalo litakuja kuwa na ile moyo kama tunaokuwa nao sisi na ujasiri ambao wataenda nao labda mpaka wanao wakija wakizeheka na kuchukua wengine ili kuendeleza kizazi, kwa sababu katika maisha yote hakuna mtu ambaye hajasaidiwa. Kila mtu kashikwa mkono, anasaidiwa, maisha yanaenda. Kwa hiyo na sisi tunawashika mkono wale watoto. Nadhani Mwenyezi Mungu ipo siku atakuja kuwajalia nao watakuwa hedi na maisha yataendelea, na sisi tutakuwa tuko nyumbani tunaangalia kwenye TV, tunaangalia wale vijana wetu wale, kwa sababu ukiangalia hata madereva zamani walikuwa kina Mzee Sabiti, lakini wamestaafu, wamewaachia kina Abduli, Wanaendesha magari. Kwa hiyo ndio utaratibu ulivyo katika maisha, ni kupokezana kijiti. Huwezi kuwa wewe kila siku wewe tu wewe tu wewe tu. Lazima umpe mwenzako, mwenzako naye akifikishe mpaka mtafikia malengo yenu huko baadaye.
Eleza kwa kina mbinu ulizotumia kuwawezesha vijana kuelewa masomo, kujiamini na kukabiliana na changamoto za mitihani. Ni kwa namna gani juhudi hizo zinaendana na dhana ya kazi kulinganishwa na mchezo wa vijiti? Toa mfano wa kuelezea hoja zako.
Mimi navunjika moyo sana kwa sababu yani da ukishika zile jasho zao afu wamefungwa, ukienda kumdai mchezaji havui jezi, anaanza kukuangalia kwanza, manake naye anasikitika. Hata na wewe pale mzee meneja huko anasema jamani tuondokeni, mchezaji bado hajavua jezi. Sasa pale ndio yani wewe unaumia kichwa mara kumi, lakini wakishashinda watamwagiana maji na jezi zako watavua, basi na ile shangwe shangwe unaona kusanya jezi zako unaondoka. Na wachezaji si unajua kama ni watoto, kama watoto, kwa hiyo tunaenda nao hivyo ili waweze kufanikiwa maisha yao. Bwana mimi bwana, kwanza mimi nawashukuru sana. Kuna timu moja hivi ya veterani. Mimi wakati nimehamia Chamazi veterani, kufika pale tu wale jamaa kulikuwa na viongozi wa veterani ile, wakaniambia bwana wewe tunaomba uwe unatushikia jezi zetu kama kit manager. Kama kit manager na naondoka na majezi nyumbani kwangu naenda nafua. Kumbe bwana Mungu, bwana Mungu naye akiwa na lake. Basi ndio tumeenda tumeenda tumeenda, baadaye nikajiunga na Azam Veterani, nikawa niko nao kina Meja Arando, akina Faza, akina Abduri, akina Popati, nikawa nafanya fanya nao kazi nini. Mungu jalie katoka nafasi, wakaniambia wakanichomeka kwenye hiyo section ya kit manager. Nikawa niko na under 20 tangu enzi akina Nova, unaona niko nao akina Paul Peter, akina Osa Masai, yani nina vijana wengi sana ambao Mungu jalia nimewafulia kwa mkono, Mungu nao amewabariki. Najivunia sana akina Lusajo, akina nani, na enjoy sana akina Foba, unaona akina Maseke. Kwa hiyo waga na enjoy yani nikiwaona kwamba da wale ni yani jasho lao nikilishika nasema yes, watoto wamejikaza watoto. Ndio maana sasa ni funzo hata watoto wa sasa hivi akija kwangu bwana, mimi naambia umeona mwenzako ametomoa, ametoka, amefanya hivi. Kwa hiyo nao wanajikaza, wanajitahidi. Yale maneno ninao hapa ya kuwatia moyo, basi na Mungu nao anawajalia kina Kibeku sasa hivi, kina Robo. Kwa hiyo mimi mwenyewe najivunia nikiona na furahi, nacheka, nasema yes, wanangu wamekuwa.
Nini ambacho nakiwaza miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo, 7?
Sisi malengo yetu kama kit manager ni kujifunza. Ni kujifunza, wakija kama wale watu wa Aiki, unajifunza, unaangalia kwamba wenzetu wanafanya nini. Mimi nawashukuru sana sana, yani nawashukuru sana kit manager wakuu wenzangu ambao wamenitangulia, wakina Bwana Hamisi Jumapili, Bwana Jose, wamenishika mkono, bila kumsahau John Yona, unaona ambaye ni kocha alikuwa KMC, wamenishika mkono nikawasikiliza, tumegombana, tumeelewana mpaka sasa hivi wameniachia uhuru. Ni kwamba tayari nimeiva, japo sijawafikia ile 100%, lakini at least kidogo na mimi nasema najivunia kwamba vijana wenzangu wamenifunza kazi mpaka nimekuja kuwa na mimi ni senior wa under youth team na nashikilia youth team. Ni kweli ni jambo la pongezi sana. Sometimes na share kwamba naenda na under 20, naenda na senior team, naenda hivi. Kwa hiyo ni Mungu tu mwenyewe na jitihada na uaminifu na nidhamu ya kazi, kuiogopa kazi, kwa sababu kazi yetu sisi ni ngumu. Sisi kazi yetu sisi, ukiangalia ratiba za youth huku chini, tunaamka saa 11 asubuhi. Hata ukiangalia macho yetu sometimes yanakuwa mekundu kwa sababu tunaamka asubuhi sana kwa ajili ya kuwahi zile system zote za youth team tuzimalize, then tuingie senior team. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba nilivyokuwa zamani na sasa hivi tofauti. Naona bwana tofauti sana, kwa sababu hata ile kuondoka nje ya nchi kwanza pia ni kushukuru Mungu kwa mabosi zetu wanatuamini mpaka mtu anakupatia tiketi unaenda kufanya kazi kule, unarudi huna dosari, huna nini, na anakuamini tena kesho kutwa tena unaenda. Kwa kweli ni hatua kubwa sana, kwa sababu nikwambie kitu, hata wewe unavyokuwa hapo pia ni hatua kubwa, kwa sababu kuna mwingine anakufa akiwa mchanga, hajafikia hata ile hatua ya Mwenyezi Mungu.
Na chengine kama hivyo, watoto wetu wanaenda shule, Mungu jalia, ukijibana bana utapata kibanda chako cha kuishi, mamako ataishi vizuri, we mwenyewe utaishi vizuri, watoto wataishi vizuri. Ni kwamba tunashukuru Mungu tunachokipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaombea mabosi zetu, Mungu awape afya njema, awape mwisho mwema, ili tuendelee kutusaidia na sisi tunafanya kazi kwa moyo mmoja. Ya, ni hivyo. Rudia swali.
Wale
Mimi ninachowaambia wasikate tamaa. Maisha ni mapambano. Hata kama mtu atakukatisha tamaa, inabidi ukaze moyo, kwa sababu kazi, hamna kazi ya rahisi rahisi. Hamna kazi utaipata tu kama vile unabembelezwa wewe. Kazi ina ugumu, na Mungu akishapanga riziki yake, Mungu atafanikisha. Kwa hiyo wasikate tamaa, na sisi tunawafundisha, wakikosea tunawaambia hapa sipo, unatakiwa hivi, unatakiwa hivi. Hapa bwana utakiwi sana, kuna muda wa kuchekacheka na wachezaji sana, unatakiwa kuna muda unakuwa serious, ili mchezaji naye aone huyu bwana nikipiga mpira wake kule atakoroma. Lakini ukicheka nao atakupigia mipira, atakupigia mipira, atakupigia mipira, inakuwa kwa tunawafundisha hivyo vitu bora na kukaa na wachezaji, kujua tabia za wachezaji, kwa sababu wachezaji wanatoka sehemu mbalimbali. Mfano mzuri, unakaa na mchezaji analipwa milioni 100 baba. Analipwa milioni 100, inabidi uishi naye kwa akili sana, au vipi bwana? Inabidi uishi naye kwa akili. Kwa sababu gani? Huyo mtu mwenzako age yake iko juu, IQ yake iko juu. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo vya kuwafundisha, kukaa na nidhamu, kulinda vitu vyao, wakisahau uwanjani wahakikisha wanavichukua kama kit manager, wanavihifadhi kwenye grupu. Nikiuliza bwana, kuna mtu kasahau kitu fulani, ninacho bwana, unaenda ukichukua unampa.
Mwana Azam FC, natumaini umejifunza mengi kutokana na simulizi ya Ernest, hasa kuhusu juhudi zake za kuhakikisha wachezaji wanaonekana maridadi wanapokuwa wakilisakata kabumbu. Kwa alama hiyo, tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Usikose kuungana nasi tena siku na muda kama huu. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.